Ni safina hizi, ni majahazi. Walaula anni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaquluhu ma qultuhu, lau kama singemsikia Mtume sallallahu anasema singesema. Qala thumma amara bihi fadhuriba mi'ata sauti, kisha Umar akaamrisha radhiyallahu anhu akatandikwa bakora 100, kwa sababu alikuwa analeta shubha kwamba mtu analeta shubha kiongozi wa Kiislamu au watawala wa muadhibu. Raait thumma ja'alahu fi baiti, kisha Umar akamfungia ndani. Thumma ja'alahu fi baiti, kisha Umar akamfungia ndani hata idha baraa, mpaka alipopona, daa bihi, akamuita. Thumma darabahu mi'ata sautin ukhra, kisha akampiga fimbo 100 nyingine. Thumma hamalahu ala khatabin, kisha akambeba katika ngamia, akamtoa Madina akamrudisha huko kwa Basra. Alikuwa ni mtu wa Basra, na huko Basra kuna matatizo. Huko Basra na Kufa, huko Iraq huko kulikuwa na shida sana. Wafiha qarnu shaytan, na huko kuna nini? Kuna pembe la shaytan. Ukiangalia hii miji ya Basra, hii miji ya Basra na Kufa ni miji ambayo matukio mengi ya Kiislamu na ya kihistoria yametokea huko ambayo ni mabaya. Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wanauawa huko Iraq. Kwa ni shida huko Basra. Mashubuha yote yanachomoka huko. Na hata dawa ya Abdullah ibn Saba ikubalika sana huko maeneo ya Basra. Na kundi kubwa ambalo lilimuua Uthman ibn Affan khalifatul muslimin lilitoka Basra. Sasa huko Basra kuna shida kweli. Tayib, Umar baada ya kumtoa aende huko, wakataba ila Abi Musa al-Ash'ari, akamwandikia Abu Musa al-Ash'ari an hadimu alaihim mujalasata an-nas, kwamba yeye Abu Musa huyo bwana huyo muharamishie kukaa na watu, asikae na watu, asikae na watu, akae peke yake, yani watu wamtenge, wamkate. Na hapo ndipo ambapo masalafi wanaposema kwamba mtu akiwa na bid'a watu wamtenge, wakae naye pembeni. Yani hajrul mubtadi ni aslu min usuli ahli sunnati wal jamaa, ambao wanauchukua katika nini? Kwa wema waliotangulia. Leo hii mtu akifanya hajru kuwahama watu wa bid'a, watu wanaanza kufanyaje? Wanaanza kumsema hiyo umeitoa wapi? Ah, ndio hii nimeitoa kwa Umar. Lakini si hivyo tu, hawekwi pembeni ahlul bid'a peke yake, anaweza kawa ni ahlus sunna na makosa akafanywa tahdhiri kwamba watu kwanza sasa wamwache kwanza ili ajirudi. Mfano wake nini? Wale athalathatu alladhina khulifu, watu watatu ambao waitakhallafu. Tumefahamiana hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha kwamba watu wasiongee nao, bali hata akawakataza mpaka wake zao. Sasa dawa salafia haichukui tu hivi hivi. Dawa salafia inachukua wapi? Inachukua katika Qur'an na Sunna, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Wanasoma historia mtume iliendaje, na wao wanafuata hivyo hivyo. Kwa hiyo usiwalaumu masalafi kwa ajili usilolijua, walaumu masalafi kwa ajili ambalo unafanyaje, unalolifahamu. Ukifahamu kwamba jambo hilo umekosea ndio walaumu, lakini lile ambalo hulijui kwamba ni kosa, nyamaza, wafate wakusomeshe, au angalia kwenye vitabu vya sunna ambavyo vipo uweze kufahamu. Kwa hiyo akamwandikia Abu Musa kwamba watu wamtenge wote. Falam yazal kadhalika, aliendelea kuwa hivyo, ametengwa, hakuna kuzungumza naye, hata ata Aba Musa al-Ash'ari, mpaka akamwendea Abu Musa al-Ash'ari. Fahalafa bil ayman al-mughalladha, akawa ameapa kiapo kizito, akaapa kiapo kizito, ma yajidu fi nafsihi, kwamba sasa hivi katika nafsi yangu zile shubha nilizokuwa nazo sasa hivi sizikuti katika nafsi yangu, zile kauli tata, zile shubha ambazo nilikuwa nazirawich nazipiga kwa watu kuwasumbua sumbua, sasa hivi hazipo. Tayib, mimma kana yajiduhu shay'an, asema kwamba siyapati yale ambayo nilikuwa niyapata katika moyo wangu, si hayapo tena. Tayib, baadaye sasa Abu Musa fakataba Umar ilayhi, fakataba Umar ilayhi. Baadaye sasa, baada ya kuwa Umar amepata taarifa na kujua mwenendo wa huyu mwana, Umar akamwandikia Abu Musa, ma akhaluhu illa qad sadaq, kwamba simuoni huyu, simdhani huyu isipokuwa sasa kuwa mkweli. Khalli bainahu wa baina mujalasati nas, mwachie kati yake na kati ya kukaa na watu. Yani kwa sasa hivi msamehe, waambie watu sasa wakae naye, kuanzia sasa wakubalie watu waachie wakae naye.
Warawa Hammad ibn Zaid ibn Qatan ibn Ka'b qala sami'tu rajulan min bani Ijli yuqalu lahu fulan, anasema kwamba khiltuhu, yani dhanantuhu, nimemdhania khiltuhu ibn Zur'a, huyu fulani namdhania kama ni Abu ibn Zur'a. Yuhaddith an abihi qala ra'aytu Sabigha ibn Isli bil Basra, nilimuona huyu Sabigha ibn Isli bil Basra, huko Basra, kaannahu ba'irun ajrab, kana kwamba yeye alikuwa ni ngamia mwenye ukurutu. Ngamia mwenye ukurutu anakuwa anakaa peke yake, anajitenga na ngamia wengine, au anatengwa, ima anajitenga na ngamia wengine au wanamtenga na ngamia wengine, ili asije akawaambukiza ule ukurutu. Mnafahamu ukurutu eh? Mwarabu unafahamu ukurutu? Ukurutu vipele vipele. Vipele vya kihizbu fulani vinakaa katika nini? Katika mwili, vinajaa mwili mzima, unaitwa ukurutu. Right? Naam. Kwa hiyo anasema kwamba yuhadithu an abi, anasema alikuwa kama vile ngamia mwenye ukurutu, mwenye vipelepele. Kwa hiyo ametengwa au wamemtenga na ngamia wengine asije akamwambukiza. Yajiu ila alhilaq, mara alipokuwa akija kwenye zile hilaka, akuja kwenye halaka za watu, anakuta watu wamekaa kwenye majlisi, labda wanasoma Qur'ani au wamekaa wanazungumza, wanabadilishana mawazo wama ila dhalika. Fakullama jalasa ila qaumin, alipokuwa akikaa kwa watu, akienda kwenye kundi hili akikaa, la yaarifuna, watu hawamjui, wakampa nafasi. Naam, nadahum ahlul halqati al-ukhra, mara wale wenye halaka nyingine, wenye maskani nyingine wanawaita, jamani, azmatul amiri almu'minin, azmatu amiri almu'minin, agizo la amiri almu'minina. Lipi? Huyu jamaa huyu hataki kukaa na sisi, akae peke yake. Watu hawa wanajua, toka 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 toka, sio katuletea shubha. Kwa maana zile shubha tata alizokuwa nazo ni kama vile ngamia mwenye nini, mwenye ukurutu ambaye atawaambukiza ngamia wenzake. Kwa hiyo akae peke yake huko, asije akaleta mashubuha yake. Na hivi ndivyo wanavyotakiwa kufanywa ahlul bid'ah, kwamba vitabu vyao visisomwe, wasisikilizwe kanda zao, isihudhuriwe mihadhara yao. Tumefahamiana hapo? Waweke kando, wasikilize ahlus sunna wal jamaa, wapo katika kila sehemu. Katika yani huna dharura ya kumsikiza ahlul bid'ah, huna dharura. Ahlus sunna wamejaa walillahi alhamd. Ukitaka mauidha na mihadhara ya Kiarabu unaipata, ukitaka mihadhara ya Kiswahili unaipata, na ukipata yaliyoandikwa kwa Kiarabu unayapata, na yaliyoandikwa kwa Kiswahili unafanyaje? Unapata. Kwa hiyo huna dharura ya kusoma vitabu vya ahlul bid'ah, kama ambavyo huna dharura ya kuwasikiza ahlul bid'ah. Huna dharura, wasikize ahlus sunna wal jamaa, wanatosha. Ahlus sunna wal jamaa wanafanyaje ikhwata? Ahlus sunna wal jamaa wanatosha. Na baadhi ya salaf walipokuwa wakiendewa na ahlul bid'ah, walikuwa wanakataa kuwasikiliza. Yani ahlul bid'ah anakuja anasema kwamba nataka nikusomee hata Qur'an, mtu alikuwa anakataa hata Qur'an. Unaweza ukanitilia herufi au kitu fulani shubha nikaipata. Salafu salih walikuwa wakubali. Usikubali kusoma kwa ahlul bid'ah abadan. Zamani hizo kabla ya fitna ya bid'ah walikuwa kanu la yasaluna ani al-isnad, walikuwa haulizi isnad, walikuwa haulizi kabisa isnad. Ukisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watu wanakubali hadithi yako. Lakini lamma jaat alfitna, ilipokuja fitna sasa watu wakaanza kubid'a, kutangaza bid'a, kukataa msimamo wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kuleta tarwij ya bid'a, kuzieneza bid'a, kukataa msimamo wa Mtume na masahaba zake. Watu wakasema kwamba samu lana rijalakum, tutajieni hao wapokezi wenu. Hii hadithi unayoitaja hii umeitoa wapi? Taja hao. Mtu anaweza kusema hadathana fulan, qala hadathana fulan, qala hadathana fulan. Wanaitazama ile isnadi, wanaangalia. Fa in kana min ahli sunna, ikiwa katika hao marwati wote alio pekee ni katika ahli sunna, akhadhu hadithahu, wanachukua hadithi yake. Wa in kana min ahli albid'ah, ikiwa ni katika ahli albid'ah, Taraku hadithahu, wa hadithi yake wanaiacha. Na ni maneno ya Ibn Sirin rahimahullah, Muhammad ibn Sirin. Kwa hiyo dini hii, inna hadha ad-dina, inna hadha al-ilma dinun, hii elimu ni dini. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum, tazameni ni wapi mnachukua dini zenu, mtazame. Si kila sehemu unaweza kaenda kusoma, kwamba naweza kusoma nikaenda kusoma nahau, unajua nahau hai nini? Abadan. Katika nahau kuna sehemu mtu anaweza akakupoteza, kuna maeneo mtu anaweza akakupoteza akakuingiza katika masala ya nani, akakuingiza katika watu wa bid'a, katika masala ya kalam, katika masala ya istighatha, katika masala ya herufi wama ila dhalika, ukajikuta unakuwa mtu wa bid'a kupitia nahau. Ni watu wangapi ambao wamepotea kupitia nahau? Na kwa sababu kawaida mtu huwa anampenda mwalimu wake, hiyo ni kawaida. Sasa kama mwalimu ni wa bid'a lazima utampenda, na ukimpenda mwalimu lazima atakuja kukuambia akida aliyokuwa nayo, itikadi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo utapotea. Bora ukosee nahau lakini usikosee manhaji salafi. Bora nahau ukosee, ukosee fiqhi, ukosee kila kitu, lakini usikosee manhaji aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila jambo lolote utakalolijua kutoka kwa Mtume ulifuate, lakini usikhalifu. Kuikosoa manhaji ni kosa kubwa sana, kwa sababu manhaji ndiyo dini yenyewe, manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima kila mmoja atafute ala makana alayhi nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu al-gharra, lazima kila mmoja afanye hivyo. Kwa hiyo huyu bwana akatengwa kwa sababu watu anawatilia shubha kwenye manhaji zao za masahaba, anawatilia shubha. Kwa hiyo akienda sehemu watu wanasema jamani, agizo la nani? La Amirul Mu'minina, jitenge naye huyo. Watu wanamwambia kaa kando huko, nenda huko na utata wako na bid'a zako, nenda huko. Warawa Hammad ibn Zaid aidan an Yazid ibn Abi Hazim an Sulaiman ibn Yasar anna rajulan min Bani Tamim yuqalu lahu Sabigh qadima al-Madina, aliwasili Madina. Fakanat indahu kutubun, alikuwa na vitabu, akawa na vitabu mabuku. Faja'ala yas'al an mutashabi al-Quran, akawa anauliza kuhusiana na zile aya tata za Quran, zile aya ambazo ni mutashabi. Katika Quran kuna aya ambazo ni mutashabi na kuna aya ambazo